Kwaje, ni Mr. T Tambo tena kwenye kipindi chako cha You Know About Movie na mjengo mzima wa Indundi TV. Ukiniona mimi mara moja unaona tasnia nzima ya filamu nchini Burundi, kwa sababu unazidi kujiongezea waigizaji tofauti ili uweze kuwafahamu kwa wale ambao sio wajua. Na siku ya leo ninakujiongezea mwigizaji wa comedy ambaye anaitwa Mr. Kipusa, labda kwa upande mwingine Kipusa Comedy. Nipo naye na right now nitazungumza naye mawili matatu ili uweze kujua alianzaje kazi zake na hadi hapa anapofika inakuwaje. Inakuwaje bro?
Fresh bro.
Uko poa?
Nashukuru Mungu.
Ya, nafurahi kwanza kuja kwenye Indundi.
Hata mimi nafurahi sana kukutana na wewe.
Ya, vizuri sana. Basi labda tukizungumza kidogo kutokeana na kazi zako za comedy, ilikuwaje wewe ukaja kugundua kama una kipaji cha comedy?
Yaani ni kama ndoto nilikuwaga nayo.
Mm.
Sasa ikafika kipindi nikaona mtaani kweli nikifanya kitu kila mtu ananisifia, unaweza unaweza.
Mm. Mm. Yeah.
Nikaona sio mbaya nikicreate group yangu mimi ya makomedi.
Mm. Mm. Mm.
Ikawa hivyo.
Ya, na unajua comedy haswa ni labda nizungumze ni sekta moja ya uchekeshaji hivi. Unajua unapofanya vitu lazima wachekeshe mashabiki wako au watu wako ambao wanafuatilia kazi zako, wanacheka kabisa kutokana na vitu ambavyo unavifanya. Sasa wewe kabla ya hujawahi hata siku moja kusema kwamba nataka ku create group na nianze kuanza kuigiza. Kwa hiyo ulijua vipi kama unaweza ukaweza kuchekesha watu?
Brother tu Maligala nilikuwa nikisema ka kitu lazima watacheka, nikifanya ka kitu lazima watacheka.
Mm. Mm.
Wakanambiaga hichi kitu kinakupendeza.
Mm. Yeah.
Ile nikawa sema wapi sitoweza.
Mm.
Unaona wenyewe washafika hivi. Sema nianze mimi niko mwisho sitoweza.
Mm. Mm.
Kwa kipindi bro wa msini akabidi akreate na akatia mimi kama msimamizi wa ile group.
Mm. Yeah.
Kawa hivyo.
Mm. Tunavyojua kwamba sasa hivi comedy imekuwa labda nizungumze, imekuwa ni talent kubwa ya vijana wengi sana nchini kwetu Burundi, na wanakutana kwa comedian kwa sasa hivi, labda tukisema tuhesabu kwa jumla mnafika hata 100,000, kwa sababu comedian wameshakuwa wengi sana. Na kutokana na hivi vile ambavyo unataka kuanza comedy sasa, je, unaona kwa watu ambao wako mbele yako kweli unaona kwamba utakuja kabisa na kuchukua nafasi?
Bro, riski ni ya Mungu.
Mm.
Mimi naweza nikaanza na kumbe Mungu ameshaandika kama nitakuwa mkubwa hapa.
Yeah. Mm.
Sisi nasema tu.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kama unaanza kitu usijivunje nguvu eti mimi sitafikiria au amini tu mimi ipo siku na mimi nitafika.
Mm. Yeah.
Ndio kusema mimi nipo.
Mm. Tukizungumza changamoto ni vitu ambavyo vinawakuta wasanii, matatizo mengi sana ambayo mnakutana nayo labda kwenye kazi zenu. Ni tatizo gani ambalo toka uanze na hapa kwenye umefikia saizi tupo Indundi, ni tatizo gani kubwa ambalo lishagawahi kukufikia na ukasema kwamba hili sitakuja kulisahau?
Ni wengi sana. Kuna wabraza wananiambia dogo wewe uko kirofu.
Mm.
Yote unajitia ndani utoweza.
Mm.
Na wengine wananiambia courage.
Mm. Mm.
Wa mama wa mtaani wananiambia jitahidi utafika na wewe.
Yeah.
Na wengine wengi wananiambia wapi utoweza. Ni muda tunapoteza bure.
Mm. Mm.
Kwa hiyo na mimi najidi kuwa mvumilivu. Kuna kipindi kweli wananiambia moyo unakatika, wengine akinipa nguvu na zidi kusonga mbele.
Mm. Na kutokeana labda kwa sababu wanasema eti mti wenye matunda lazima upigwe mawe, na kwa yale maneno ambayo wanakuwa wanakuambia muda wote, kwa hiyo unayachukuliaje na unayafikiriaje?
Kuna kipindi kweli nguvu zinaikatika na anahisi na mimi mwenyewe kusikia haya.
Mm.
Na kuna kipindi kweli nikijituma, kuna brother wangu ananikaza nguvu.
Mm.
Sasa nikomaa ipo tu siku na mimi nitafika.
Yeah. Na toka uanze sasa, je, ata support labda kwa sababu unajua kwenye comedy kunahitajika labda vifaa tu, tukiacha tu comedy kwa upande wa tasnia yenu ya uigizaji, unajua huwezi kuwa mwigizaji kama una labda vifaa kwa sababu ya shooting, editing hivyo. Je, kwako inakuwaje na ni support gani ambayo umeshaipata kwa njia hiyo?
Naweza kusema hakuna support imeshapata.
Mm.
Bali tunamshukuru Mungu na kasimu kangu, nikijisikia au nikipanga naita wanani wangu tunashuti na simu kama kawaida.
Mm. Mm.
Na kuna wengine nikisema niwatumie wanakataa eti hivi unanijazia espace, tumie linki fa afadhali.
Mm. Yeah.
Moyo unapiga konde na komaa tu sababu sijafikia malengo ya kuwa na kutumiana malinki, ila napambana tu, ipo siku nitafika.
Mm. Yeah. Na labda hivyo sasa, kwa hiyo unajua saizi kweli kama ulivyozungumza kwamba unakutana mwigizaji, ukimtaka kumtumia mwigizaji mwenzako kazi, mara moja anakuambia nipe link ili niweze kuingia YouTube. Kwa hiyo kutokana na hicho kitu umejifunza nini sasa?
Bado sijajifunza, lakini kwa gisi watu wengi sana huwa wakiniambia nambia hivyo, najitahidi mimi nifanye hicho kitu.
Mm. Mm. Mm.
Ila nikienda shoot hivyo natumia ni malinki.
Yeah.
Sababu kuna shoot tu tunaandaa kutoa hapo madimashi, Mungu atujalie.
Mm-hmm.
Na niko naiweka nikishaishoot ndaiweka, subiri hiyo linki, nikishakuwa sawa na mimi kuhusu YouTube niwatumie hiyo malinki.
Mm. Yeah. Na ni matatizo yapi ambayo yanakukatisha tamaa na kusema kwamba wewe mwenyewe kutokana na labda uigizaji wako Yale ambayo yanakukatisha tamaa na kusema hapa kweli mimi nitakuja kufika au vipi?
Kikubwa wengi wananiambia hivi, hauna hata kushuti na kamera, hauna hata manager, hauna hata pesa. Alafu kwa jituma tuma ngo na utafika. Hautofika. Naambia bro, maisha ni ya Mungu na Mungu anapanga. Na siku ya Mungu, Mungu ndo anaijua. Kwa hiyo najipa tu nguvu na imani mimi kuipo siku kamera itakuja itanishuti. Na nitapata manager.
Labda tuzungumze mtu ambaye anayepata na yule mtu ambaye anayetafuta. Je, kwa upande wako kwa sasa hivi umeshajaribu kutafutisha sehemu gani ambazo na wakashindwa labda kuwekeza support yao kwako?
Mimi kiukweli ndizo kwambia ndio mara yangu ya kwanza kufika kwa Indundi TV. Na nimekuja hapa nyinyi kama watangazaji. Na ni kama niko nawalilia mashida shida zangu na imani mtanisaidia sababu ndo mara yangu ya kwanza mimi kufika hapa.
Kabisa. Bana, huyo ni Kipusa ambaye anajitahidi sana kwa kufanya comedy, lakini kama ulivyomsikia kwamba support kwake bado ni ndogo sana, lakini ni mtu mmoja ambaye anajaribu labda kutafutisha hapa na pale ili aweze kupata support yake, na kama unavyomuona ni kusema kwamba hajawahi kufanya kazi yoyote ile na kusema kwamba hakaweza kuipost kwenye channel yoyote ya YouTube, lakini ndio nia yake labda na mazumuni yake kusema kwamba haje apate nafasi hiyo. Basi kwa tukirudi kidogo kwa upande mwingine, kwa sababu tunaona hapa wameililia support na kusema kwamba unakosa wale watu wa kuweza kufanya ni kusupport ili ufike mbali. Kwa hiyo ikiwa mtu anajitolea kwa kusupport wewe kama wewe, je, labda kwa faida yake itakuwa ni ipi?
Kivyangu mimi sijui sababu sijampata, ila Mungu tu atamlipa sababu
Yeah. No, kwa sababu unajua tukisema Mungu tunakuwa tunazungumza kitu kingine, kwa sababu unajua Mungu ni yeye ni namba moja. Kwa hiyo kila mtu ameshaga mpata nafasi namba moja. Kwa hiyo management anakuweka chini na anakuambia mimi nataka kukusupport, alafu mimi nataka kufike mbali. Baada ya hapo anakuambia sasa, je, ikija kutokea mimi nakusupport, faida yangu mimi itakuwa nini? Yeah.
Faida ni itatokana na kazi mimi nafanya. Na mimi nitafanya nikimpata, itabidi nitie juhudi nizidishe pale kwenye nipo na hapo ili niweze kuwa na wale wafazi wengi, ila mimi mwenye amenichukua aone faida.
Yeah. Na kwa comedian ambao ni maarufu ambao unawafahamu, kuna comedian wengi sana ambao unawafahamu. Kwa hiyo kutokana na vile unaona kazi zao, ukipata nafasi wamewekwa 10 mbele yako, kitu gani unaweza kuwashauri?
Sijafika mbali bro. Ni vingi sana kuwashauri.
Yeah, kitu kikubwa sasa ambacho unaweza kuwashauri, kama labda nizungumze wakubwa zenu, wakubwa zako ambao walikutangulia kwenye kazi. Kwa hiyo umepata nafasi ya kukaa mbele, kitu gani ambacho unaweza kuwashauri?
Wawe tuna upendo na wawe na umoja kwa hii nani yao ya makomedi.
Inamaanisha kwamba umoja hakuna kwenye sekta ya comedy.
Hakuna kabisa.
Kivipi?
Hakuna. Bro. Ni vile
Ya, inatakiwa ufungue, kwa sababu kufunguka kwako inaleta funzo kwa comedian wengine ambao waliwatangulia nyinyi.
ni hakuna tu umoja sababu ingelikuwa kuna umoja. Bro, tuongee.
Kwa nini unafunga?
Kikubwa tu wapendane, wawe na umoja, wajue kusapotiana.
Yeah.
Ndio kizuri sana. Mimi naongeaga na Gasore na huwa ananiambia vitu vingi. Ila nimeshawahi kumtumia video yangu mimi. Na mimi naamini gisi naongea naye vizuri atanisupport. Ila mimi naambia nikomae, ila nisimtumie, nikirudi kumtumia video nitumie link. Link na video. Link ni kutia views mti. Video ni kutizama tu. Labda kuna kwenye nakosea anaweza kuniambia hivi, jaribu hapo ufanye hivi ili aweze. Naweza katia mu YouTube link hiyo video yangu ikawa nimeharibisha.
Yeah. Yaani tukigonga hapo kati kuna bifu kati yako na Gasore.
Kama
Kwa hiyo tukigonga hiyo fasi.
hakuna bifu.
Aha, sasa hapo tumesikia kati kwamba amekwambia usirudi tena kumtumia video. Kwa hiyo mtumie link.
Unajua mimi kwa gesi ningae naanza naona kama kuna ubaguzi fulani.
Ubaguzi fulani.
Sababu angeniambia acha nitizame video afu nikwambie kama mdogo yangu fanya hivi ili ujue.
Yeah. Yeah.
Lakini kunambia nitume direct mu YouTube. Afu kama nimeharibisha bro, nimeshatia ndani kicheko ni kwangu tena.
Unajua labda kwa upande mwingine, kwa sababu saizi wa comedian wengi huwa wanasukuma link. Kwa sababu ukitazama labda nizungumze kwa waliokutangulia wote, video zao kuzipata hivi hivi full inakuwa ni vigumu. Kwa nini? Kwa sababu wanajua kwamba saizi YouTube ni biashara. Kwa upande wao umechukulia YouTube kuwa biashara. Kwa hiyo wanajua tukiweka kazi hapa, hata kama tukupata ile ndogo, lakini la sabuni itapatikana.
Itapatikana.
Kwa hiyo kitu ambacho Gasore anakuambia, kwa hiyo anaona kama ni kiupande wako umeona ni kibaya au ni kizuri, kwa sababu unajua labda anakuonyesha njia kwamba ukiweka kwenye YouTube inaweza kukusaidia labda kesho kesho yake kwenye talent yako.
Unajua nikwambie kitu bro. Mtoto anazaliwaga, kuna vitu baadhi unamkatazaga, usishiki hivi utaharibisha. Ila kwa akili yake anaona ni vizuri, acha tu ashike. Mimi kweli kwa upande mwingine ni vizuri.
Kwa upande wangu mimi bado ningali naanza.
Yeah.
Naona katika sio vizuri sababu naweza nikashoot video. Wa jamaa kweli ni wa jamaa wangu, hata mimi ni kibaya, hata mimi ni kizuri. Sasa kaenda kutia YouTube hapo tena kwa kwangu. Tena ule mwenye kwa anasema nililie basi nipate kunisupport. Kwa ningali nafanya orofa tu. Akaniacha. Mimi kwa akili yangu kama ni akili mbovu sijui. Angetizama video yangu alafu ananiambia dogo, hii fasi hujakuwa sawa. Jitahidi ufanye hivi juu hata ukitia mu YouTube mambo yatakuwa sawa.
Yeah. Ufike mbali. Aha. Na tukizungumzia hapo, je, katika comedian wote ambao waliokutangulia, je, ni Gasore tu ndio huyu mtu ambaye umeshazungumza naye kutokana na talent yako labda naweza kusupport au kuna wengine wa comedian?
Kuna Gasore ndo mtu wangu kabisa naongea naye kupitia hizo makomedi. Na huyu Mtima. Mtima naye naongea lakini hajanipatia muda mzuri wa kukaa chini tuongelee haya mambo. Ila Gasore sometimes tunapiga simu tunaongea haya mambo. Na ni best wangu kabla sijaona hii nani ya kukua nani yeye.
Yeah. Tukirudi kidogo kwa sababu kuna vitu vile ambavyo ulizungumza, labda ulizungumza Gasore, ukazungumza Mtima. Kwa sasa hivi Mtima tuliona posti zake mtandaoni akipost anasema kwamba ikiwa kuna wa comedian ambao wanataka kujiunga na mimi waweze kunitafuta. Je, ulimtafuta kwa njia ile au kuna njia fulani nyingine ambayo uliitumia labda ipo tofauti na ile?
Ndio kabisa. Kuna mtu nimeongea naye hapa hapa Indundi kuhusu namba ya huyu Mtima.
Yeah.
Sababu ile nichukua mkava ilikuwa sio yenyewe. Akabidi nimwambie, akaniambia, akanipatia yenyewe. Sasa nikitaka kuingia mwele mada kuhusu ile cover, anapotea kidogo, yani aniache kwa ile nafasi. Na sio mbaya, ila malinki I want to me na support ambaye fresh bro. Vitu kama hivi. Ila ile nafasi hayanipatii.
Ya, basi ikuwa kwamba tuchukue nafasi hii ya kwamba uweze kufikisha ujumbe wako kwa Mtima kwa sababu interview hii lazima itamfikia. Kwa hiyo uweze kujifungua lile ambalo nalo labda kukunyima kukupatia nafasi kwenye akaunti yake ya WhatsApp, ukizungumza hapa labda inaweza kumfikia. Kwa hiyo ni lipi sasa la kuongea?
Basi ni kama kisa ameposti kwenye cover. Mimi nahitaji niwe naye hivi sababu ameposti kama mwenye anajisikia kujiunga naye.
Yeah.
Basi akiniruhusu na akinikubalia naweza kujiunga naye.
Yeah. Basi kwa kumalizia ni kwamba tunashukuru sana kwa wale ambao wanaendelea kufuatilia vipindi vyetu vya filamu pamoja na comedy kwenye Indundi TV. Basi swali la mwisho kwake la kizushi, inabidi ujifungue, uzungumze kile kitu ambacho ulikuja unakiandaa toka wapi, toka nyumbani, kwamba naenda kufanya interview Indundi TV, nina lile la kufikisha kwa jamii, kwa fans wangu, kwa wote. Karibu.
Mimi kweli kwa wafanzi wangu, kwa wale wananijua na wale wasionijua, mimi nahitaji support sababu ningali naanza alafu sijaona support.
Yeah. Yeah.
Ni bado ningali chini sana. Video zangu ni za simu. Kwa hiyo nahitaji wale wote wanajisikia kunisupport, nipo. Namba yangu kama hiyo.
Toa namba itakuwa vizuri.
61 156 162. DJ Kipusa au Kipusa.
Sawa. Bana, huyo ni Kipusa, ni kijana ambaye ana talent ya comedian lakini bado anatafuta apate nafasi ya kuweza kupata support ili kwamba kazi zake ziweze kufika mbali na kazi zake ziweze kuendelea. Kwa hiyo kama ulivyosikia, ikiwa na msaada wote na mchango wote kwa kijana huyu Kipusa, unaweza ukamsupport, na tunafikisha ujumbe kwa Mtima kwamba baada ya Mtima kutangaza kwamba anatafuta waigizaji wa comedy, kwa hiyo kijana huyu Kipusa yupo tayari kujiunga na wewe ili aweze kukuza kipaji chake. Kwa hiyo ukisikia ujumbe wa kijana huyu usisite kabisa kuweza kumtafuta. Basi tunashukuru sana ndugu yangu kuwa ndani ya Indundi TV. Basi neno la mwisho kwa Indundi TV.
Nashukuru sana kwa waliofuatilia hii interview na cameraman pale kwa tushoot, namshukuru sana kabisa. Na nakushukuru na wewe pia kunipa hii nafasi. Nashukuru, sina mengi ya kusema.
Yeah. Basi ni hivyo hivyo, usikose kusubscribe channel yetu ya Indundi TV, panakuja alama ya kengele, bonyeza hapo ili wa kwanza kuwa unapata vipindi vyote vya music pamoja na Alan The Real, na kwa upande wa football pamoja na Mr. Bosingwa. Basi asante sana, next tukutane tena kwenye kipindi cha You Know About Movie pamoja na wa comedian wengine na waigizaji wa filamu wengine. Basi asante sana, ni Mr. T.